Changamoto kubwa hapa ya ujenzi hapa ni swala la upatikanaji wa huu mchanga. Unatoka zaidi ya kilomita 45. Eneo hili bahati mbaya sana halina mchanga wa ujenzi. Kwa kama mnavyoona hili lori linatoka kijiji kinaitwa Kapanga kule tulikotoka. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kituo hiki kiliweza kupatiwa shilingi milioni 500. Sasa milioni 500 tukahusisha pia na nguvu za wananchi. Na majengo manne yako katika hatua za ukamilishaji kwa maana ya mochware, jengo la upasuaji, wodi ya kina mama, lakini maabara. Na kama mnavyoona, tuliona hiki kituo cha Mwese kilikuwa ni kituo chakavu kabisa kuliko vituo vyote katika mkoa wetu wa Katavi. Na kwa msingi huo ni kama tunaanza upya kujenga kituo upya, na ndio maana tukaona sasa lazima tuje pia na ujenzi wa jengo la X-ray, lakini pia ujenzi wa OPD.
Kwa upande wa wananchi wamejitokeza vizuri sana, tunawashukuru. Uwepo wao umekuwa ni mzuri, wamejitoa vizuri katika kuchangia mawe, matofali, kiasi kwamba kwa kweli hata halmashauri ndio maana ilivutiwa, tukabidi tuongeze hata majengo mengine mawili ambayo hayakuwa kwenye mpango wa ujenzi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wa Mwese kwa kujitoa kwao. Mafanikio ya mradi yamekuwa ni makubwa sana kama mnavyoona wenyewe hapo. Tumeenda kwa spidi nzuri ambayo inatakiwa. Pia tunashukuru ofisi ya mkuu wa wilaya, maana amekuwa anatupa ushirikiano mkubwa sana mara kwa mara, angalau kila wiki anafika hapa site kama mara mbili hivi au mara tatu kuja kuangalia maendeleo ya kazi yetu.
Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Kituo hiki kiliweza kupatiwa shilingi milioni 500. Sasa milioni 500 tukahusisha pia na nguvu za wananchi ambao